Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia taifa usiku wa leo, huku Wakenya wakiwa na maoni mseto kuhusiana na maswala ibuka yakiwemo gharama ya juu ya maisha na hata kuendelea kupanda kwa joto la kisiasa nchini. Huko Kiambu, wakazi wamekuwa na haya ya kusema. Tuwasikize.
And we hope that he is going to give us a remedy on how he is going to address the issue of high cost of living. Pia tunatarajia ya kwamba ataongea kuhusu CBC, curriculum based competence, ambayo amekuwa akiongelea kuhusu funding ya university student. Tuna hamu sana tujue ile mikakati ambayo wameweka tayari ili kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wamesoma.
We expect nothing less than ile uongo ya kawaida tu na promises za uongo ambazo tumezoea. Kwa hivyo hata sioni kama Wakenya ukiangalia hapa wanaendelea tu na pilka pilka zao za kila siku, kwa sababu hata hawana hiyo kungojea ati kuna kitu ya maana inakuja kuongelelewa. So watu waendelee tu na biashara zao kama kawaida, hata hatuoni haja ya kushinda tukisikiza hiyo speech yake ya leo.
Si tuna expect tu akuje atupe stori za jaba alafu atoke aende.
Na kusema ya kweli, sioni kama kuna jambo la maana ambalo rais ataongea. Ni siasa tu ya kawaida. Kama rais anataka kuongea, angekuwa anaongea, angeongea kitambo. Lakini maisha yetu yote inaonekana kwamba ni kama imefilisika. Wakenya tayari imefika mwisho wao. Imebakia mwaka mmoja ndio tuingie campaign. Kwa hivyo mimi kwa hisia zangu ni kama nataka kuleta ile mchechemko wa campaign ya 2027. Lakini ningetarajia aseme mambo ya Ol Kalou, kama amekubali alishindwa, atuambie kwa nini watu waliitwa fisi na ni Wakenya, atuambie kwa nini watu anatukana jamii moja na kwa profile komite moja ya Kikuyu. Haya maneno ndio tunataka atuambie. Atuambie mambo ya Kindiki, kama ni ukweli hizo project tunasikia kama anataka kumfurusha nje ndio aweze kuweka Oparanya ambayo itakuwa deputy wa ODM.